Katika ufalme wa Amakofya tunamwona mfalme ana furaha sana leo. Hii ni baada ya mkewe Malkia wa Amakofya kufanikiwa kupata mtoto wa kiume baada ya miaka mingi sana ambayo wameishi bila ya kuwa na mtoto. Lakini furaha yake haikudumu. Mfalme anapokea utabiri kutoka kwa mzee mmoja anaitwa Eze Idibia, ambaye huyu mzee ni mzee wa miungu. Kwa hiyo miungu huwa inazungumza naye kwa habari za tabiri za kifalme. Kwa hiyo anamwambia mfalme kuwa ufalme wake hautadumu baada yake. Ebana, karibu tuianze picha yetu upate kujua majibu ya utabiri aliyopewa mfalme wa Amakofya. Picha letu linaanza ni nje ya kibanda cha mwana wa mfalme Prince Ifemi. Prince Ifemi siku hiyo amegoma kabisa kutoka nje. Kijakazi wake ambaye ni Mama Ola anamuita, lakini Prince Ifemi ameng'ang'ania ndani. Mama Ola ikabidi aende kumpa taarifa Malkia kwamba Prince Ifemi bwana amegoma kutoka ndani, ameng'ang'ania ndani. Nimejaribu kumuita japo apate chai, lakini amegoma. Nimejaribu kumuita muda wa chakula pia amegoma. Ebana, ukawa ni mzozo. Malkia wa Makofya akamgombeza sana Mama Ola na akamtishia kumfukuza kazi kama asipoambiwa kisa cha kijana wake kuwa hivyo ni nini. Mama Ola anajitetea, mimi sijui Malkia, lakini jana niliwaona wanacheza na binti yangu na kampani yake, sijui sasa waligombana nini, maana tangu jana ndo hali yake hii. Prince Ifemi anampenda sana Ora na muda mwingi anapenda awe karibu naye, acheze naye, lakini Ora amzingatii Prince Ifemi. Jana alimkuta anacheza na kijana mwingine akapata wivu Prince Ifemi, wakazinguana. Ola akamtamkia Prince Ifemi kuwa hata kaa acheze naye tena, na ndio kisa cha Prince Ifemi kununa. Malkia wa Amakofya akatoa oda, Olama, kuanzia leo wewe ndo utakuwa kijakazi wa Prince Ifemi. Si hautaki kucheza naye? Basi utamhudumia tuone utamkwepa vipi. Ebana, maisha yakaendelea. Olama na Prince Ifemi wamekuwa wakubwa, sio watoto tena, lakini Prince Ifemi ni mtu wa totozi usipime. Yeye asione sketi inakatiza katika ufalme wa Amakofya. Ola, huyu wa leo sijamuenjoy kabisa. Kaniletee yule binti yule nani Oju, kaniletee yule, nitakuwa ndani kwangu chemba kule, au sio? Haya ndio maisha ya Prince Ifemi kwa sasa. Olama amejaribu kukaa naye na kumshauri, si utatembea na wanawake wote sasa katika ufalme wa Makofya, kwa nini usitulie Prince Ifemi? Tunajua sawa wewe ni prince, hakuna mwanamke anaweza akakukataa kirahisi, lakini hemu kuwa na adabu, wewe ni mwana wa mfalme. Olama anajaribu kumshauri Prince Ifemi, lakini Prince Ifemi hajali kwa sababu mama yake anamkingia kifua. Zinaenda kesi nyingi sana za mimba kwa Malkia. Malkia anazipangua. Sasa imefikia hatua wanakijiji wamechoshwa na tabia za Prince Ifemi na minong'ono imekuwa mingi kijijini. Olama ana mchumba wake anaitwa Ifam, alienda naye kama kumtambulisha hivi kwa Prince Ifemi. Prince Ifemi kumuona tu na kusikia kwamba huyo ni mchumba wake na Olama, akabadilika hapo hapo, akajibishana shombo na mwamba. Ola kuona kitumbua kimeingia mchanga, ikabidi amuombe bwana wake aondoke tu. Sasa kumbe Prince Ifemi ana wivu wa kimapenzi. Prince Ifemi amekuwa akimpenda Olama tangu utotoni na Olama analijua hilo, lakini Prince Ifemi hajawahi kumtamkia Olama kuwa anampenda. Amekuwa akimuonyesha tu kwa vitendo, akitegemea Olama ajiongeze, lakini Olama na yeye amekaza fuvu, hataki kujiongeza. Lakini pia Olama anajua tabia ya Prince Ifemi ni mtu wa wanawake sana, kwa hiyo hisia za kumfikiria Prince Ifemi kuwa anaweza kuwa mchumba wake au mpenzi wake hazipo karibu kabisa kwa Olama. Leo Prince Ifemi anamwambia Olama, Olama nakupenda na siwezi kuvumilia kukuona una mwanaume mwingine. Najua, lakini Prince Ifemi, kuna mwanamke gani ambaye atataka kuolewa na wewe Prince Ifemi? Bana, Prince Ifemi anambembeleza mtoto. Kama wasemavyo Waswahili, mkate sio mgumu kwa chai na mwanamke ni dhaifu sana kwa mwanaume. Mtoto Olama katiwa kamba, katiwa kamba, kajaa kwenye mfumo na mapenzi yao yakaanza rasmi. Prince Ifemi na Olama sasa wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Tuachane na Ifemi na Olama, turudi kwa mfalme wa Makofya na mkewe Malkia wa Makofya. Baada ya kipindi kirefu sana tangu mfalme ametabiriwa na mzee Eze Idibia kuwa ufalme wake hautadumu baada yake, hajawahi kumwambia mtu yoyote. Ndio leo anamwambia mkewe juu ya utabiri aliyopatiwa. Mkewe anamlalamikia, kwa nini umefanya siri? Mume wangu, unafaa uwe unazungumza haya mambo, mimi na wewe ni wanandoa, lazima tuzungumze ili tujue tunafanyaje kwa pamoja. Na hata hivyo mimi siamini katika hao miungu, haiwezekani.
Mwanangu Prince Ifemi ambaye ninaamini kabisa ni miungu imetupatia kama zawadi, maana tumekaa kwa muda mrefu bila mtoto. Tumekuja kumpata mtoto katika umri huu wa utu uzima sana, alafu miungu hiyo hiyo isimpatie mwanangu ufalme, ufalme uhamie katika familia nyingine, inawezekanaje? Mimi siamini hilo. Mama usiku huo huo akatoka kwenda kuzungumza na kijana wake Prince Ifemi juu ya utabiri ambao baba yake alipatiwa, na akamwambia kwa sasa hivi unatakiwa uoe haraka kijana wangu, mimi mama yako najua hiyo ndo itakuwa njia ya pekee ya wewe kujihakikishia kwamba utarithi kiti cha ufalme baada ya baba yako. Mama, unamaanisha nitafute mke sasa hivi? Hapana, mke nitakutafutia mimi mwenyewe. Mimi ndo ninajua mke gani atakufaa wewe kama mfalme. Sasa muda huo wanaongea, Olama anasikia kila kitu kwa sababu yupo chini ya uvungu amebana. Amesikia kila kitu Olama. Malkia anatoka, Prince Ifemi anashindwa hata amwambie nini Olama. Anabaki kujiumauma tu Prince Ifemi. Olama na yeye kuona vita imekuwa kubwa, ikabidi arudi kumtafuta mchumba wake wa zamani Afam. Lakini isivyo bahati anaambiwa Afam mbona ameshaondoka kijijini hapa. Alienda kijiji jirani na ndio maisha yake yapo huko siku hizi. Muda huo mfalme ana hali mbaya kwelikweli, anaumwa sana, muda wowote anakata moto. Akamuita mkewe na kijana wake, kuna kitu anataka kuambia. Mfalme anasema kuwa kijana wangu Ifemi, kuna uwezekano mkubwa usiwe mfalme wa Amakofya baada yangu. Mungu tuepushie, unaongea nini we mzee? Malkia akaropoka. Mzee anaendelea kusema kuwa miungu ilitabiri hilo na miungu huwa haikosei. Ni kwa sababu miaka mingi nyuma, kabla sijakutana na wewe mke wangu, niliwahi kuwa na mwanamke ambaye tulipotezana, lakini nilipata taarifa baadaye kuwa aliondoka na mimba yangu na alijifungua mtoto wa kiume. Nina wasiwasi anaweza kujitokeza na kutaka ufalme na yeye pia, na kama mnavyojua damu ya kifalme huwa haipotei na huwa haiendi mbali. Kwa hiyo nina uhakika atakuwepo tu vijiji jirani hapa. Prince Ifemi kusikia hivyo akawaambia wazazi wake, kwa hilo ni bora nife kuliko kuona mpumbavu mmoja anarithi kiti cha ufalme dhidi yangu. Taarifa zimemkata moto sana Prince Ifemi, kwa sababu muda wote ameishi akiamini yeye ndo mtoto wa kipekee kwa mzee wake na kivyovyote lazima atakuwa mfalme. Anaamua kunywa sumu Prince Ifemi, ni bora afe tu kuliko kugeuka kituko na aibu kwenye kijiji cha Amakofya, kwa wanakijiji ambao amekuwa akijitapa mbele yao kwamba yeye ndo mfalme ajaye. Kama bahati, Malkia anafika anamkuta kijana wake yupo anagaagaa chini, ametokwa povu. Baada ya hilo tukio akamwacha atulie, baadaye akaketi naye wazungumze mipango nini kifanyike ili Prince Ifemi ashike kiti cha mfalme. Wakati wanazungumza hayo, binti Olama alikuwa akihudumia, basi alikuwa akisikia kila wanachokizungumza, jinsi ambavyo mama na mwanaye wanapanga kumtumia bwana mmoja anaitwa Mkulu Icheku. Huyu bwana ana uwezo wa miungu, hakuna jambo amewahi kushindwa. Shida ni kwamba hajulikanagi anaishi wapi, huwa anajitokeza tu, anawasaidia watu tena anapotea. Wanaamini wakimpata Mkulu Icheku, Prince Ifemi anaenda kuwa mfalme bila wasiwasi wowote, na huyo kijana mwingine wa mfalme atasahau kabisa habari za ufalme na atatokomea mbali kusikojulikana. Sasa wanampataje huyo Icheku? Na kwa sababu wao ni royal family, hawawezi kutoka Paris bila taarifa, lazima watashtukiwa. Kwa hiyo inabidi wampate mtu ambaye ataenda huko kumtafuta Icheku kwa siku zisizojulikana, kwa sababu Icheku mwenyewe hajulikani anaishi wapi. Ola anasema mimi nitaenda. Bana, Ola akajitolea kuwasaidia kwenda kumtafuta Mkulu Icheku. Basi kesho yake ikabidi apatiwe fedha za kujikimu akiwa safarini. Bana, Prince Ifemi anamshukuru sana Ola, akamuaga kwa maneno mazuri kwa namna ambavyo amejitolea kuwasaidia katika kipindi kigumu. Olama anamwambia Prince Ifemi, nafanya hivi kwa sababu ya furaha yako tu, kwa sababu najua kiti cha ufalme ndio furaha yako na ni ndoto yako kubwa ya siku nyingi ambayo imesababisha umetaka kujiua Prince Ifemi. Basi binti Olama anaianza safari ya kumtafuta Icheku of Amanze. Baada ya kutembea karibuni siku nzima, anakutana na mtu mmoja maskini sana katika mapoli fulani, amebeba mizigo mafurushi furushi hivi, anahangaika nayo. Akaguswa kumsaidia Olama, akavua kibegi chake cha pesa akampatia mwamba amshikie ili amsaidie kupitisha furushi moja. Ebana, anainama ile kuamka, mwamba kapotea na kibegi chake, na ndo ilikuwa pesa yake ya kujikimu Olama. Anapagawa Olama, mwili wote unashikwa na ubaridi, wema umemponza. Anajaribu kuita na kuangaza angaza, pengine atamuona, lakini Hakuna mtu. Itakuwaje maskini? Basi kumekucha siku ya pili, Olama ikabidi aendelee na safari. Anakutana na mtu mmoja njiani, anajaribu kumuulizia ulizia, lakini anasema kwa kweli sijapata kumuona mtu wa aina hiyo. Na vipi kuhusu Icheku? Unamfahamu Icheku? Mwamba anamwambia Icheku, mimi mwenyewe ninamtafuta. Kama unavyoniona ninaumwa sana na mke wangu anaumwa sana. Ninamtafuta sana Icheku kwa sababu najua tukimuona lazima tutapona. Do, basi nisaidie hata chakula basi, kama nyumbani kwako ni karibu nikapate hata maji ya kunywa, nina kiu kweli kweli. Anapatiwa msaada Olama. Siku hiyo analala kwa huyo mtu aliyemsaidia, kesho yake anaendelea na safari yake poli kwa poli. Akikutana na matunda basi haya. Huku ufalmeni mfalme anakata moto. Kwa bidada Olama safari inaendelea mchana kwa usiku, hajachoka Olama. Anasogea mpaka anakutana na kibanda fulani polini sana, na kuna mtu anamuona, anajaribu kumsemesha, pengine atapata msaada. Mwamba kugeuka, ndo yule aliyembebea kibegi chake bwana. Ana mind, kumbe ni wewe mpumbavu kabisa, rudisha hela zangu, mwizi wewe. Mimi sio mwizi, wewe ni mwizi, nimekutendea wema umenilipa ubaya, muone kwanza. Anaropoka maneno mengi sana ya ujeuri Olama. Sasa mwamba anamwambia ningekuwa wewe nisingeongea yote hayo, kwa kuwa mtu uliyemfungia safari kumtafuta siku zote hizo ndio mimi, Icheku Ofuamanse, mponyaji. Wewe ndio Icheku unayesaidia watu, ndio wewe? Ndio mimi. Basi mimi nilikuwa najua Icheku ni mbabu, kumbe ni kijana. Na sio mimi tu, watu wote ambao hawajakutana na wewe wanajua wewe ni mbabu, na stori zako nyingi zinazosimuliwa vijijini kwetu huko wanasema wewe ni mbabu. Najua Olama, wewe pumzika usiku huu, tutazungumza kesho. Najua kuna sababu iliyokufanya unitafute. Kuna kucha, Olama anamwambia Mkulu, nahitaji msaada wako. Anaeleza Olama kuwa ameagizwa na mwana wa mfalme Prince Ifemi ambaye ana wasiwasi na kunyang'anywa kiti cha mfalme na kaka yake ambaye hajawahi kuonekana. Icheku anamjibu Olama kuwa kwa jicho langu la kitaalamu, huyo bwana Ifemi ufalme sio wake, kwa sababu yeye sio kijana wa kwanza kwa baba yake. Wewe tusaidie Mkulu, kwanza huyo kijana mwenyewe hatumjui, tutajuaje na yeye anahitaji ufalme? Pengine hata habari za ufalme hana huko aliko. Alafu tutaongozwaje na mtu ambaye hatujawahi kumuona, mtu stranger tu? Sisi tunamtaka huyu tuliokuwa naye, tulioishi naye, tunamjua Prince Ifemi. Mkulu Icheku anamwambia Olama kuwa hilo jambo linawezekana, na kwa sababu mnataka tubadilishe hatma ya ufalme wa Amakofya, gharama yake ni kubwa. Je, unaweza kulipa? Ndiyo, chochote Mkulu, chochote tutafanya. Olama anaambiwa sadaka pekee ambayo miungu itapokea ili kufanikisha jambo hilo ni tumbo la uzazi la mwanamke atakayeolewa na Ifemi. Hey, mwanamke mwenyewe ndio Olama. Sasa itakuwaje? Olama kusikia anatakiwa kutoa kafara kizazi chake na baada ya hapo abaki kuwa tasa maisha yake yote, anapata mshtuko Olama, lakini akakumbuka maneno ya Prince Ifemi. Alimwambia huko unakoenda Olama, huyo bwana akikuomba chochote fanya, hakikisha unanisaidia Olama. Do, basi tutoke huko kwanza, tarudi baadaye, maana ya huko ni mazito. Twende katika jumba la mfalme. Huku malkia anamfuata kijana wake, anamwambia baba yako amekufa. Katika kitu hatupaswi kupoteza muda ni wewe kuoa. Nimeshakutafutia mke, mtoto wa mzee wa baraza. Maana yule mzee ni mnonko sana, anaweza kuwa kikwazo kwetu baadaye, ila kama akiwa mkwe wetu atakuwa hana budi kutuunga mkono na kutusapoti kwenye kila jambo. Huku Olama amekubali kufungwa kizazi na kutoa tumbo lake la uzazi sadaka ili kumsaidia Prince Ifemi, akiwa na matumaini akirudi ataolewa na Prince Ifemi na atakuwa malkia wa Amakofya. Kumbe mwenzake huku kalazimishwa kumuoa binti mwingine kabisa. Olama kurudi, akiwa njiani anasikia vigoma vya harusi hivi, anajiuliza ni nani huyu anafunga ndoa katika nyumba ya mfalme? Kwa mfalme natambua kijana pekee anayepatikana kwa mfalme ni Prince Ifemi. E bana, kufika anakutana macho na Prince Ifemi. Prince Ifemi anafunga ndoa na binti Kosiso, binti wa mzee wa baraza. Anachoka Olama, aamini macho yake na anachokiona. Sasa itakuwaje? Tukutane part 2 mtu wangu, kesho nitakuwekea part 2 hapo uendelee nayo.